Umekuwa yani umewahi mpenda ama ulimpendea mali yake?
Janet mimi nilikuwa nampenda sana, hata sasa hivi bado nampenda sana. Ndio maana nilikuwa naomba kama naweza.
I'm searching for a serious person, lakini sio wewe na hata siwezi tamani kukuwa na wewe.
Mambo vipi watu wangu, natumai kila mtu ako freshi, pia mimi niko freshi. Namshukuru Mungu kwa pale ametoa pale ametufikisha. Siku ingine singizi ni mingi, tumetoka tulikuwa Kitui tukaingia huku late hours na actually naona najua mliona venye mambo iliendelea. Janet alionyeshwa shamba, kulikuwa na mang'ombe, hizo vitu zote. Na by the way, leo ni Friday. Leo ndio daktari alisema hizo sababu Janet ali request hizo ng'ombe ziuzwe atumiwe pesa, na kuna mfanyikazi yako huko, so waliongea na daktari akafanya mambo yake, akasema hizo ng'ombe zitapelekwa leo soko na zitaenda ziuzwe na atatumiwa pesa na huyo mfanyikazi. Hatungekaa huko sana sababu kitu yenye ilikuwa imetupeleka huko ilikuwa mambo na shamba, na Janet aliona shamba yake. So leo tumekuja hapa tuko na huyu jamaa wetu huyu. Kaka vipi?
Salama.
Mzuri sana. Tuko fiti. Alafu safari tulikuwa hivi na director pia alikuwa. So leo huyu jamaa amepiga simu akasema anataka kutuongelesha na wacha tusikie venye atasema. So bro, flow sahi ni hapo kaka. Tunajua yenye ili happen.
Yes.
So
Habari yenu?
Tunashukuru Mungu.
Yes. Nilikuapproach Gideon.
Yeah.
Yes, ndio nikupigie simu. Nilikuwa nataka niombe Janet msamaha kwa sababu kitu nimempitisha si kitu mzuri.
Hapa.
Na si vizuri kupitisha binadamu kitu kama hiyo nimempitisha.
Janet ndio huyo hapo.
Janet, habari yako Janet?
Na
Najua nimekukosea sana, nilikuwa nataka tu nikuombe msamaha kwa sababu kitu nimekupitisha katika miaka hizo, hii inaweza kuwa ni kitu mzuri. Naweza omba tu unaweza take part katika roho yako uweze kunisamea kwa sababu mimi ni binadamu na ni binadamu, kitu yenye nimekupitisha si kitu mzuri. Naweza omba tu, najua umesuffer katika hizo miaka zote, naweza omba kwa unaweza nisamea tafadhali. Najua sikupenda kwangu, naweza omba tu kwa unaweza nisamea.
Nikupenda kwa nini?
Sikupenda kwangu, naomba tu unaweza kama unaweza nisamea. Naweza kuwa tu vizuri. Si ni binadamu, binadamu ni kuteleza, niliteleza, tunaweza omba kwa unaweza nisamea.
Kukusamehe nilikusamehe long time ago juu nisipokusamehe mi ndo ndakuwa naumia, but sitaki kukua
Kwani kaka, ni nini yenye ulimfanyia unataka kumwomba msamaha na ulikuwa dayada hapo ukisema hakuna kuomba msamaha nini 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 juzi hapa hivi?
Okay, Okay, kitu ilifanyika, najua nilikupigia ndo niweze kusema ukweli. Kitu ilifanyika, tulienda na mzazi.
Jambo la muhimu kwanza, kijana yangu, nashukuru Mungu kwa kuchukua nafasi kama hii na kumuita kijana yangu na kumuita msichana wangu hapa Janet ili uweze kuomba msamaha. Hiyo ni jambo la muhimu sana na nimeshukuru Mungu kwa hilo, sababu wakati na muda kama huu ni Mungu alikuwa ameupanga ya kwamba siku moja utakuja kukumbali na utakuja kujielewa na utakuja kujua haswa ulichomfanyia mwanadada huyu ama mwanangu hapa halikuwa jambo nzuri. Hivyo nina shukrani sana mwanangu, nina shukrani sana na ninaomba Mungu akusamehe pia na Mungu akakubali. Na msichana wangu hapa Janet, naomba ukawe na roho na kama jinsi ulivyosema ya kwamba ulimsamehe, naomba ukatoe, ukajitoe na ukamsamehe kutoka moyoni, sio haswa kwa maneno tu. La ziada, kijana yangu, niko na swali kabla hujiongee mengi.
Naam, niulize daktari.
Naona mamako mzazi alikupeleka nchini Mombasa. Mombasa mlikuwa mnaenda kufanya kazi gani mle?
Okay, daktari.
Wakati Janet akuwa katika hili nchi, alikuwa anafanya kazi nchi gani mle? Haswa ni nini mlichokuwa mnaenda kufanya? Sababu naona Kuna mambo mawili matatu mlienda kufanya kule.
Okay, daktari, wakati tulienda Mombasa, nikitoka na mzazi hapa nilijua tunaenda kutembea.
Ndio.
Sasa tukienda kutembea tukapatana na mama rafiki yake.
Ndio.
Wakati tulipatana na mama rafiki yake, mimi sikuwa najua nini tunaenda kufanya, lakini akanipeleka katika nyumba fulani huko. Katika hiyo nyumba
Ni nini hacha mlichoambiwa katika ile nyumba? Sababu naona kuna mambo kadhaa mliambiwa na mkaangizwa pia pole, na mkaangizwa pia kuyafanya pale.
Okay. Yes, kitu yenye tulienda hapo tukaambiwa ilikuwa tuchukue mali ya Janet. Na tukaambiwa tutoe pesa ya 17,700. Lakini tukakubaliana hivyo.
Hiki ni nini naona ulichopewa ndiposa mpate ama mkuwe mnamiliki hii mali?
Tulipatiwa pete.
Pete. Na iko wapi sasa hivi mwanangu?
Naam. Pete nilitupa.
Ulitupa.
Ndio.
Asante kwa hilo. Ili pete mlikuwa mmepewa maagizo yake, haswa ni nini mlikuwa mtekeleze kwa ile pete? Ama ile pete ilikuwa na nini haswa ndiposa iwe ya usaidizi kwenu?
Okay, pete yenyewe ilikuwa ni ya mzazi, alikuja akachukua, akakuja akachukua tena step ingine. Yeye akataka kuchukua, akataka achukue akuwe na mali mingi zaidi. So kitu ilifanyika, yeye ikabidi ameambia huo mama mali tulipelekwa, akasema yeye anataka, ikakuwa tena ni shughuli tena ya damu tena.
Kabla tufike kwa shughuli ya damu, hili pete haswa, ulipopewa hili pete mlikuwa mmeambiwa sababu ya ile pete ni gani, ama kiini cha ile pete, kabla mfike mamako kuamua ya kwamba anataka sadaka ya kutoa utoaji wa damu? Kabla mfikie pale mama, hapa mlipokuwa mlipewa pete, hii pete ilikuwa ya kuwakinga, ilikuwa ya kutafuta pesa, ama ilikuwa ya nini?
Pete yenyewe ilikuwa ni ya kufunga Janet macho wakati mali yenye alikuwa
Ndio.
asiweze kujua kitu yote ambayo inafanyika. Ndio sasa hiyo tukapatiwa hiyo pete na tukaambiwa hii tukiwa nayo kila kitu itakuwa inaenda tu smoothly.
Sitakulaumu kwa hilo, sitakulaumu kwa hilo, lakini naomba Mungu akakusikie na akakusamehe, sababu haikuwa kupenda kwako, haikuwa mawazo wako, haikuwa fikra yako, ni jinsi mama mzazi alitumia hiyo nafasi kufanya lile jambo. So, mama akasema ya kwamba anataka mali ya urahisi.
Naam.
Nini hacha alichoangizwa ndiposa kuja kuambiwa ya kwamba kuhusiana na sadaka ya damu?
Okay, sadaka ilikuwa aliambiwa kuna consequences. Consequences ilikuwa ni firstborn lazima itabidi damu yake itabidi imechukuliwa.
Ndio. Ndio.
Ndo hapo ndo sasa wakati nilipoteza mtoto wangu wa kwanza, haikuwa ati ni kighafla tu ilifanyika tu hivyo.
Ndio.
Ilikuwa ni kwa sababu ya hiyo sacrifice yenyewe.
Hiyo nilijua, hilo nilijua wakati nilikuuliza kuhusu nani mtoto wako wa kwanza. Unakumbuka kama unajielewa vizuri, nilikuuliza kuhusu mtoto wa kwanza ambaye alifariki. Hiyo ilikuwa sadaka.
Nakumbuka vizuri sana hiyo siku.
Ndio. Hivyo basi huyu mama mzazi akasema ya kwamba anataka mali ya rahisi na akasema ya kwamba sadaka atakazokuwa anazitoa ni za damu.
Ndio.
Mkaanzia na mtoto mzazi, mtoto wako.
Wa kwanza.
Wewe ulikuwa unajihisi vipi, ama kwa upande mwingine haukuwa na mafikra haswa ni nini kinachoendelea, ama kwako ilikuwa tu kawaida?
Okay, mimi pande yangu mimi sikuwa najua kitu inafanyika. Kwa sababu mimi mzazi wangu tulikuwa tunajua ni mambo tu na ile pete, lakini mambo ya damu mimi sikuwa naijua, lakini sasa nikakuja nikaijua tena baadaye.
Ndio.
Nikajua hii ndio shughuli mzazi anafanya.
Zaidi ya hapo pia hata achana na Mombasa, naona amekupeleka mahali hapa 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 hapa, na pia hata amekupeleka kwa waganga wakakupea vitu ambazo utakuwa unazibeba Kwa kila wakati utakuwa ni kama kinga yako ni kama kinga, na pia kwa upande mwingine kuleta watu, kuleta biashara. Hilo liliwahi fanyika?
Ndio, hilo lilifanyika kwa sababu ilipata mzazi alikuja akafungua supermarket moja kubwa sana. Akakuwa sasa yeye ndio biashara yote anafanya, pande yote inaenda tu vizuri.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa unajua ilikuwa ni pande hizo nguvu za giza, na hiyo ilikuwa ni vibaya sana tukitumia hizo nguvu.
Asante kwa hilo. Hivyo basi ina maana ya kwamba huyu mtoto Janet ama huyu msichana Janet mlimfunga hata wakati alipokuwa kule, ndiposa hata wakati alikuwa na kutumia hii pesa asiwe na mawazo kamwe, asiwe anajifikiria, asiwe anajua aswa ni nini kinachoelekea maishani mwake. Yeye anafikiria kwa upande mwingine, mko katika ndoa, mko salama, ila ukweli ni kuwa hakuna jambo lililokuwa lina salama. Kwa sababu gani? Yeye mwenyewe alikuwa anakontroliwa. Na lugha ingine nitasema ya kwamba mlikuwa mnaangalia nyayo zake, jinsi anavyofanya mawazo yake, hadi hakuwa anajiona mwenyewe.
Ndio, kwa sababu kila kitu yenye tulikuwa tunafanya ilikuwa ni tumuangamize na kila kitu yenye inaendelea asiweze kujua.
Ndio.
So ndo wakati tulienda huko Mombasa, kwa mama alitupeleka ikakuwa ni hiyo pete yenye nilipatiwa kwanza iweze kumfunga macho, na hiyo pesa atakuwa ananitumia tu, hata na kila kitu yenye mimi nafanya yeye atawaijua.
Ndio, ndio.
Bro, nikuulize,
Ndio.
Niulize Gideon.
umewahi penda Janet ile true love, kukuwa na nini na yeye yenye unaweza sema si story na hii story na giza zenye unaongelea? Umekuwa yani umewahi mpenda ama ulimpendea mali yake?
Janet mimi nilikuwa nampenda sana, hata sasa hivi bado nampenda sana. Ndio maana nilikuwa naomba kama naweza rudiana naye Janet tafadhali.
Haiwezi, like nimesema nimekusamehe lakini sitaki kukuwa associated na wewe in any way. Nimekusamehe kabisa kutoka kwa moyo wangu. Kama uko like unaweza enda hadi Mombasa, unifunge macho, uchukue mali zangu, like kukusamehe nimekusamehe lakini siwezi nikakurudia. Yes, I'm searching for a serious person lakini sio wewe na hata siwezi tamani kukuwa na wewe for the rest of my life.
But Janet, unajua tu it wasn't my intention niweze kukuhurt ama nini ifanyike. Because unajua kila before hata hizi vitu zikuje kufanyika nilikuwa nakupenda sana. That's why nimetafuta Gideon na kuja tu anishikanishe tena na wewe.
It wasn't your intentions lakini siku ingine bado utanifanyia hivyo na haitakuwa intentions zako.
Siwezi kufanya hivyo. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu ni vitu nilikuwa nimefungua macho.
So for me,
Wacha niingililie hapo kwa upande mwingine. Najua ya kwamba Janet umepitia mambo mengi kupitia huyu kijana. Kutoka mahali tulipatana nawe hadi wa leo, wacha tuseme ni ukuu wa Mungu. Hata kabla ukuje ya kwamba ungempenda ama unataka mrejeane, nina swali moja bado kuhusiana na hii familia yako na haswa ni huyu mamako. Huyu msichana mwingine ambaye mlitoka naye kule, niambie jina yake, mnamuita nani?
Je,
Joy. Bado mlikuwa mnakiri ya kwamba mmeoana. Haswa hiyo ilikuwa kuoana tu ama ni kusema jambo moja la pili, ama haukuwa unajielewa?
Daktari, mimi sikuwa najielewa hata kidogo.
Na bado ukamwacha huyu mama mtoto aliye nyumbani. Kwa nini mamako alikubali ya kwamba upate mwanamke mwingine, ila alikuwa anajua ya kwamba kuna mwanamke pale
Issue yote ilikuwa ni about wealth ya
ya Janet?
Janet. So ikakuwa ni lazima
Ukasaidiana na mamako, nitasema hivyo na ninakiri ni kweli ya kwamba mlisaidiana na mamako mkavurunga Janet akili mpaka mkamwacha wakati ulikokuwa unasafiri kwenda kule mwa Dubai, ukamwacha akiwa katika shida nyingi sana.
Dubai.
Naona hizo zilikuwa plan zako na za mama mzazi
Ndio ilikuwa plans, kwa sababu ndio huyo asiweze kuona kitu yoyote.
zaidi. Mkafika kule, ukafika kule, bado ukapata, badala ya kusaidia mliyemwacha huku sidani ni nahuzunika, lakini ninajua hakika Mungu atanisaidia.
Sababu haikuwa haki, haikuwa haki ukizingatia kwamba mlimwacha na mtoto mdogo, ulimwacha na mtoto mdogo, huyu mtoto mdogo bado ukamkana ya kwamba si wako, ukakana mambo mengi, ukakana mambo mengi, lakini nashukuru hata zaidi ya kukana, nashukuru ya kwamba wewe mwenyewe umejiita kunena ukweli na kukiri ukweli. Wewe mwenyewe unaweza jua jinsi mlivyotoka kule, sababu naona hamkuwa na zile, haukuwa na ile plan ya kusema unarudi Kenya sababu ya mazungumzo yako na mamako. Zaidi naona wakati mlikuwa mnazungumza mamako, naona akisema akikwambia ya kwamba mambo yameanza kutikiza, mambo yameanza kutingika, mambo si mazuri. Alikwambia hivyo?
Ndio aliniambia sasa hivi vile vitu zimeanza kuenda, hazianzi kwenda vizuri.
Mm. Mm.
Ndio hata mimi nilikuwa niko surprise sana wakati nilishuka hivi na Joy, nilishuka hivi tukitoka Dubai, nilikuwa niko surprise sana kupatana na Janet hapa na Gideon.
Mm. Mm. Hivyo basi haukuwa unaelewa haswa ni nini kilichofanyika.
Nilikuwa surprise sana. Hata sikuwa najua kitu imefanyika.
Na mama mzazi hakukwambia haswa ni nini wakati alikuwa anasema ya kwamba mambo hayaendi vizuri, hakuwa anakuambia kwa nini hayaendi vizuri, na bado naona alikuwa anatembea kwa hawa waganga wake, hakuwa anakuambia haswa ni nini haiendi vizuri.
Alikuwa tu amenyamaza, akaniambia, sasa hii kijana wangu kuna vitu zile tulikuwa tunafanya lakini sasa hizi zimeanza kwenda hivi vibaya vibaya.
Aya, asante. Kwa hai
Kwa sababu hata ile supermarket ile alikuwa nayo ilianza tena, kazi ilianza kurudi tena chini.
mm, mm,
Si vile ilikuwa mwanzo, kazi ikaanza kurudi tena chini pole pole.
asante. Okay. Kwa haya mambo ambayo tumekumbana nayo ama yametutokea, mamako hana lipi la kulisema?
Mamangu sasa hii hata sidhani kama anaweza ongea kwa sababu ya vile kuko,
Juzi alienda upande wa Kitui kwa sababu kuangalia mambo yake, ila aliyekuwa anaenda kuangalia mambo yake akampeleka mochari. Hiyo unalijua?
na hiyo nalifahamu.
Unalifahamu.
Ndio.
Na haswa katika hiyo safari alikuwa anaenda kuzuia, sababu alikuwa anaona ukweli, mwanangu Janet hapa amemiliki mali yake tena, amemiliki mali yake tena. Na ninaweza sema ya kwamba mlitumia huyu msichana Janet ndio alikuwa chanzo chenyu kuinuka, ni yeye mlikanyanga ndiposa aweze kupanda juu. Nikisema hivyo nitakuwa nimekosa?
Hapana daktari, unasema ukweli. Kila kitu ambacho unayosema saa hii ni ukweli na tumekiri.
Asante. Mm. Mm.
Kwanza mimi nimekiri sana kila kitu yenye ambayo nilifanya, kwa sababu ya kwanza nilikuwa nasema wewe ni mwenda wazimu.
Mm.
Naweza omba tu kama unaweza nisamehea, unaweza kunisaidia pia.
Mi sina shaka mwanangu, hata wakati ulikuwa unasema ya kwamba mimi ni mwendawazimu, hilo halikuwa lina ama jambo kuu kwangu, la hasha, sababu nilijua ya